Stori ya mchekeshaji Eliud Samuel kuibiwa Jumanne ya wiki hii imekuwa ni miongoni mwa stori ambazo zimepata nafasi kubwa sana mtandaoni. Sasa jamaa aliweka wazi wezi ambao waliingia nyumbani kwake wakanyofoa nyofoa vitu kwenye gari lake na kuliacha kama kopo tu. So baada ya kupost video wengi sana wamempa pole, kuna wengine wamemtumia pesa. Lakini sasa Eliud kama unavyojua amekuwa anawapenda sana wazazi wake. Kwa hiyo mambo mengi sana ambayo anazungumza na wazazi wake, kuna muda huwa anashare pia kwenye platform zake za mitandao ya kijamii. Mfano mzuri, mama yake amekuwa anamweka mara nyingi sana. So this time amempigia baba yake kumueleza kilichomtokea na baba yake amezungumza haya kwa njia ya simu.
Walidhamiria pengine hata kuja kukuua.
Kwa kweli baba walipanga kunimaliza.
Lakini utakuta Mungu amewageuza.
Mm. Mm.
Wamepiga upofu ndo wakaingia huko.
Mm. Kweli mzee.
Zidi kumlilia Mungu jinsi Mungu alivyokupa, atakupa tu hivyo vitu tupate, achana navyo.
Mm.
Kuomba usiwaze, hiyo apigane nao, Mungu mwenyewe ndiye atakayewashughulikia.
Amina baba.
Kwa sababu wewe umepona, kwa sababu najua mtu anapokuja anakuja yaani anakuja na vitu vingi, lakini ujue ni Mungu tu hapa ameepusha.
Eh, kabisa baba.
Utakuta hawakuja kwa ajili ya kuchukua vitu kama hivyo, walikuja kukudhuru pengine.
Mm. Mm.
Lakini mimi namuinua Mungu, nasema asante Mungu kwa sababu wewe uko tunaongea.
Amina mzee wangu.
Hivyo vitu vingine hivyo vitakuja tu, ni vivyuma tunanunua, tutanunua, utapachika.
Mm.
Kwa nakuomba sana usiwe na mawazo, shukuru Mungu, kusema Mungu asante,
Amen. Eh.
ila atashughulika nao Mungu, maana ana njia nyingi.
Amina baba.
Kwa kweli yani mpaka inaniletea unapoongea kwa kweli mpaka machozi yanatiririka, lakini nikasema asante Mungu kwa sababu Mungu mwanangu yupo anaongea, namuona.
Ah, hapana mzee. Mm. Mm.
Basi ndio jambo ambalo mimi namshukuru sana Mungu.
Amina baba.
Hivyo vitu vipo, ndio maana utakuta pengine nini, lakini sawa, maadui wengi na maadui wengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alisema ndio kama ukijua Magufuli alisema nitakuwa na maadui wengi, kwa hiyo wapo tu.
Eh. Eh. Wapo baba.
Lakini yote mwachie Mungu.
Kwa kweli hatapambana nao, moto na radi vitawapata.
Sasa angalia, wamechukua wanafanya nini?
Mm.
Wakaenda kuchukua gari.
Yeah.
Ni umaskini tu.
Mm, kweli baba.
Huo ni umaskini, ni uharibifu kwanza.
Mm, mm, mm,
Kuna mtu amekuja tu kwenye uharibifu, alikuwa na vitu fulani, lakini mwachie Mungu mwanangu.
mm. Ndio. Amina baba.
Mwachie Mungu tu kwa sababu upo, endelea na kazi zako.
Amina. Mm.
Mungu na Mungu azidi kukusukuma mpaka watakusaidia.
Amina baba. Amina.
Pole sana.
Nafikiri ukimsikia babake Eliud unayapata yale maumivu ya baba ambayo anayasikia akijua mtoto wake akapata changamoto ya kurudishwa nyuma. Lakini maneno ya busara sana ambayo ameyazungumza hapa na watu wengi wamemsifia kiukweli, wakisema kwamba mzee ni mtu mwenye hekima kubwa sana na ni mtu wa dini pia. Nitakusomea comments chache sana uone namna ambavyo watu wameguswa na hiki ambacho amekizungumza babake Eliud Samuel. Huyo mmoja ameandika, imani ya hii nyumba ni kubwa sana. Wenye wazazi wao hongereni jamani, sisi wengine hatuna hata wa kumueleza shida zetu. Mwingine ameandika, anayeibiwa ila bado anaongea kama anaigiza, nyie pole sana. Anyway, Eliud unajua ni mchekeshaji, so kuna wengine pia wao wanacheka hata kama akiongea mambo ya matatizo basi wanahisi tu anachekesha. Mwingine ameandika, naomba kuuliza kwa nini ni wewe last born. Mwingine ameandika, Kilasa atawaombea mpaka washangae. Mwingine ameandika Kilasa atasema urudi Mbeya. Mwingine ameandika, da, haya maneno ni matamu na matamanio ya kila mtu kutoka kwa mzazi wake. Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema wazazi wetu. Maneno ya faraja ni tamanio la kila mwanadamu. Mwingine ameandika, wale tunaoamini kwamba babake Eliud ni mtu na nusu tugonge like hapa. So ndio hivyo baadhi ya watu ambao wanapita hapa kwenye sehemu ya comments. So ndio hivyo, Eliud ameibiwa vitu kwenye gari lake na ndo ishatokea. Kwa hiyo hapo ni kupambana tena kuirejesha gari kwenye ile hali yake ya zamani. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni Kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.